Kweli ni jambo kubwa wizara kuja kumtembelea Ali, ni heshima. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio wenu, na pia tunaishukuru serikali na wizara, hususan Wizara ya Elimu, kwa sababu nakumbuka mwaka 2021 katika maadhimisho ya magonjwa adimu, wakati huo Ali alikuwa ameshaanza usajili lakini haukuwa rasmi. Kwa hiyo alikuwa mgeni rasmi rais wetu Mama Samia, kwa kipindi kile alikuwa makamu rais. Kwa hiyo alipenda kuona na alitoa hilo agizo kwa wizara kwamba angependa kuona watoto wote wengine waweze kupata elimu kama Ali kwa kuandaa mwongozo. Kwa hiyo kwa kweli nawapa hongera kubwa sana sana kwa niaba ya taasisi yetu pamoja na wadau wengine wote waliotuunga mkono kuleta hamasa hii na msukumo kwa ajili ya kuanzisha hichi kitu kinachoonekana sasa hivi elimu ya nyumbani, lakini Wizara ya Elimu imetekeleza mpaka kufikia hatua ya kutoa mwongozo. Kwa kweli ni jambo kubwa kwa kutokea Tanzania. Tukimchukulia Ali hakuwahi kuhudhuria shuleni darasa hata moja, lakini si kama alikuwa hana uelewa, alikuwa na uelewa na anafahamu. Tukamwekea walimu na tukaona kwamba maendeleo yake mazuri, lakini hakukuwa na usajili wa aina yoyote, na muda ule ilikuwa mfumo hauruhusu kusomea nyumbani. Tukasema sawa, mpaka lini? Na yeye ana haki kama watoto wengine. Kuleta msukumo ule, tunashukuru kwamba Ali amekuwa mfano, lakini jambo la faraja kubwa kwamba lengo haikuwa Ali peke yake. Lengo ilikuwa kwa watoto wote wenye magonjwa adimu, hususan magonjwa adimu, lakini pia tunaishukuru wizara na serikali kwamba imeenda mbali zaidi. Haikuwa kwa watoto wenye magonjwa adimu pekee, lakini kwa watoto ambao wanashindwa kufika shuleni, hata kwa wale ambao wenye mahitaji maalum yanayolazimisha kubaki nyumbani. Kwa hiyo na wao pia wanafaidika na mwongozo huu. Kwa kweli ni jambo la kuvuniwa kwa wananchi wote wa Tanzania.
Kwa kweli mimi na enjoy, yani nafurahia nikiwa na maana ya kwamba unamuelekeza kitu na anaelewa. Kwa mfano kama leo asubuhi tumeanza na integers katika mazingira ya kawaida. Kwa mfano kama temperature, labda unavyoona height kwenye milima ile ya Kilimanjaro na nini, kwamba tunachukua vipimo kuanzia wapi, tunapataje above the sea level, kama kuna above the sea level kingine ni kitu gani, lazima kunakuwa na opposite yake. Kwa kweli na enjoy sana, manake raha ya kumfundisha mtu aelewe. Ukimfundisha mtu asipoelewa unapata wakati mgumu, kwa sababu unaendelea kutumia mbinu mbalimbali ili aweze kuelewa. Hata nikisahisha kazi zake, yani unaona kabisa kwamba ninaenda na mtu, simuachi. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba na enjoy kumfundisha Ali, na ninaamini tutaendelea kuenjoy kuwafundisha watoto wengine wenye hali kama hii.
Sasa Ali sasa hivi yuko darasa la 6, alisajiliwa moja kwa moja darasa la 3 kwa sababu tayari alishaanza kusoma hapo mwanzoni. Kwa hiyo wizara ikaona imsajili darasa la 3. Alifanya mtihani wa taifa wa kwanza kwa mtoto anayesomea nyumbani mwaka 2022. Tunashukuru, nadhani alijitahidi, alifanya vizuri, tunashukuru kwa kweli, na tunategemea pia mwakani Mungu akipenda pia atafanya mtihani wake mwingine wa taifa darasa la 7. Kwa hiyo tunaamini pia na Ali ana ndoto zake, hata yeye mwenyewe mkimuuliza atakwambia ni nani anatamani kuwa. Kwa hiyo kama wazazi huwezi ukakatisha tamaa, kwa sababu wazazi wote wanaishi na watoto wao kwa mategemeo ya watoto wao kuishi kwa ndoto zao. Kwa hiyo na sisi tunamsupport Ali hivyo hivyo alivyo, tunashukuru kwamba ndivyo alivyo.
Nataka kuwa daktari.
Daktari eh? Jamani mpigeni makofi. Na utakuwa daktari eh? Unataka kutibu watoto, wanawake, wazee, nani?
Watoto.
Na wasihi sana wazazi pamoja na walezi wote ambao wanaoishi na watoto kama kina Ali kwamba kwanza wasikate tamaa. Wanapaswa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba kila mwanadamu kwa makusudi.
Kwa hiyo mtoto wako ambaye ameletwa duniani kwa ile hali aliyokuwa nayo, kuna jambo ambalo lilomleta duniani. Kwa hiyo msupport vile alivyo, ili kusudi lake la kuishi kwake, kuletwa kwake litimie. Kwa hiyo wasikate tamaa, wasiwafiche watoto. Kama Ali ni mtoto wa kawaida, ni watoto kama watoto wengine. Sawa, ni ana mahitaji maalum, lakini ni watoto kama watoto wa kawaida ambao wana ndoto zao. Tusupport ndoto zao, tusiwafiche, wapate haki yao ya elimu, kwa sababu ni msingi wa kila mtoto kupata haki ya elimu, hata katika kuondosha utegemezi.
Unajua mzazi ndio mwalimu wa kwanza kwa mtoto. Hata lugha ile ya kutumia mtoto ya mawasiliano anaanza kuiba kutoka kwa mzazi wake kwanza. Kwa hiyo mimi ninaamini kwanza mwalimu avae nafasi ya mzazi. Akishaivaa hiyo nafasi, tafsiri yake ni kwamba anachokifanya kwanza atapata nafasi ya kufurahia. Na ninaamini kabisa hata siku nyingine akiambiwa aongee na wenzake kuhusiana na swala hili, basi atakuwa mstari wa mbele kuwashawishi wenzake wafanye hizi shughuli. Kwa kweli tunapata faraja. Na ninaamini sio mimi tu kama mwalimu, lakini hata walimu wengine nao ningependa sana wajitokeze na kufanya kazi hizi. Kwa sababu katika hali moja au nyingine ukivaa nafasi ya mzazi inakupa courage ile ya kuona kwamba wewe sasa kazi unayoifanya umefikia kwa kiwango gani.
Kupitia Ali tukaona kwamba kuna changamoto nyingi ya kutotambulika watoto hao wenye magonjwa adimu nchini Tanzania, hususan katika sera ya elimu na sera ya afya. Na ndipo tulipoanzisha taasisi ambayo imeitwa jina la Ali Kimaro Rare Disease Foundation kwa ajili ya kuwasemea watu wote wanaoishi na magonjwa adimu nchini Tanzania ili waweze kujumuishwa katika sera ya elimu na sera ya afya nchini. Kwa hiyo tunashukuru toka kuanzishwa kwake 2016 kupitia siku ya maadhimisho ya magonjwa adimu nchini Tanzania duniani, na ndipo tulipoanza pia Tanzania. Tunashukuru kwamba hatua kubwa tumefikia. Tumeona kwamba kwa upande wa elimu watoto wenye magonjwa ya adimu wamewekwa katika mkakati wa elimu. Tumeona kwamba kuna mwongozo wa elimu ambao umezinduliwa rasmi mwaka jana. Pia kama taasisi tunashukuru timu ya Young Africans walifanya changisho kuisaidia taasisi na kutoa elimu kwa umma. Tukaona Mheshimiwa Rais alipiga simu akachangia pia. Kwa hiyo pesa zile ambazo zilizofanywa kwa changisho, tulifungua mfuko rasmi kwa ajili ya kuanza tafiti za kwanza nchini Tanzania kwa ajili ya magonjwa adimu, na kupitia hapo tumeingia kwenye mkataba na MUHAS kwa ajili ya kuanza tafiti hizo, na tumeanza kufanya changisho na tunategemea pia tutaufungua rasmi, na tunaamini kwamba MUHAS iko chini ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo pia tunategemea mchango mkubwa pia kutoka kwa Wizara ya Elimu na support kubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwongozo huu utafika mbele zaidi hata na zile research zitakapofanyika, kwa sababu tukianza tafiti tutapata idadi ambayo rasmi inayotakiwa. Hata wizara itaweza kujipanga kujua mahitaji zaidi, walimu wanahitaji nini na wanafunzi wanahitaji kufikiwa vipi. Lakini vile vile tunaiomba serikali, kwa sababu tayari mwongozo umetoka, kwa kumfikia mtu mmoja mmoja sio sawa sawa na serikali ikafanya jambo kwa kufikia umma kwa mbali zaidi. Kwa hiyo tunaomba kama sisi wadau, serikali ishirikiane nasi kupitia Wizara ya Elimu kuweza kutoa elimu kwa umma kupitia vyombo vya habari mbalimbali, kupitia mashuleni, ili huu mwongozo ufike mbali zaidi, usiishie kwa hawa watoto ambao wa karibu wanaonekana kama kina Ali. Lakini tunaamini vijijini ukienda mbele zaidi kuna watoto wako nyumbani. Ukizingatia sasa hivi, hapo mwanzo ndo kulikuwa na changamoto, mtoto atasajiliwa vipi? Lakini sasa hivi ile changamoto haipo, tuna mwongozo ambao unatupa kila kitu nini cha kufanya.
Nashukuru kitu kimoja kwa sababu kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeliona hili na ikaja na mwongozo ambao unaongoza namna ya Kuwafikia watoto hawa walioko majumbani. Na ninaamini kabisa mwongozo utaweza kutusaidia namna ya kuendelea nao ili waweze kuwa kama wanafunzi wengine au watoto wengine, ili kutekeleza amri ya kwamba hakuna mtoto atakayetakiwa kubaki nyumbani bila kupata elimu. Ninaamini tukisimama katika hilo pamoja na serikali tutafikia azma yetu.
Nipende pia kuishukuru kwanza shule ya Diamond Primary School kwa sababu imekuwa tayari kama shule ya kwanza Tanzania kusajili mtoto kusomea nyumbani bila hata kuwa na mwongozo. Na walitoa sapoti kubwa kabla hata hapo, na tunashukuru kwamba Ali ameongezewa walimu kwa kipindi hichi, na tunashukuru sana kwamba walimu wanajitoa, na tunaamini pia serikali ama wizara itazidi kuangalia kwa zaidi, hata kwa maslahi yao zaidi, kitu ambacho tunaona vipi wanatekeleza majukumu yao kwa watoto hawa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.